Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya uteuzi kwa viongozi wafuatao, ambapo amemteua Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud kuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, ambapo kabla ya uteuzi huo Mheshimiwa Ayubu alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Aidha, amemteua Rashid Hadid Rashid kuwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo kabla ya uteuzi huo Mheshimiwa Rashid Hadidi alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja. Aidha, amemteua Sadifa Juma Khamis kuwa mkuu wa wilaya ya Kati Unguja, na kabla ya uteuzi huo Mheshimiwa Sadifa alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kaskazini A Unguja. Aidha, amemteua ndugu Osman Ali Maulid kuwa mkuu wa wilaya ya Kaskazini A Unguja, na kabla ya uteuzi huo ndugu Osman alikuwa ni mstaafu wa utumishi wa umma. Aidha, amemteua ndugu Galos Nyimbo kuwa mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja, na kabla ya uteuzi huo ndugu Galos alikuwa ni mwanajeshi mstaafu. Uteuzi huo unaanza leo tarehe 16 Novemba mwaka 2023, ambapo wateuliwa wote wataapishwa Jumatatu ya tarehe 20 Novemba saa 3 asubuhi Ikulu Zanzibar. Na hii ni kwa mujibu wa Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar.